Oh, all right. Welcome to our YouTube channel bana. I know I fucked up. Drug addiction imekuanga very serious by the way among youths, na watu like wamekuanga affected very much according to the way they are being judged by the society, na vile au watu wengine pia huingia through peer influence, hiyo inawaaffectingi sana. So hatuwezi jua mbona mtu aliingia kwa drug ama ako like into that, si ndio?
Kweli.
So kitu yenye nauliza tu Icon, if you do drugs, why are you doing drugs?
Aha. Inategemea for the kuna purpose za mi kutumia drugs. So currently unaweza pata natumia, okay, currently natumia weed most of the time. I think ni kuitisha appetite. So mi naonaga weed inanileteaga appetite moja swafi.
Cause wengine unajua ukisema ati unatumia drugs already washa kujaji. So lazima uko na reason tu.
Washajaji.
We reason yako ni inakuletea appetite ama?
Mi reason yangu ya msee akiniuliza "Why are you smoking weed?" Namwambia, "Bro, niko na nadai tu njaa, as in sina appetite leo." As in kuna ile feeling yenye unaga appetite, unajaribu kula chakula hadi ingia, usikii utamu ya chakula mahali inaenda, but the moment umechapa hii maneno.
Na kila kitu by the way ukuanga na penye imetoka tu, foundation, the mother of the whole issue, unapata.
Kweli.
So wewe ulijikutaje umeanza tu kujua tu weed inaniongeza appetite, like ulijua kutoka where?
How High. Kama umeona How High najua unaelewa hiyo story.
Ah, mimi sijui saa mimi unajua kuna wengine pia waelewi hiyo.
Kuna oh, kuna movie inaitwa How High ni ya Snoop Dogg na Wiz Khalifa. So hao si walikuwa naeleza each and every detail kenye hiyo bangi inadu kwa mwili ya msee. So wanakuonyesha kuna vile inafanya una trip, kuna vile inaonyesha unasikia uko munchies, kuna venye inafanya kuna hiyo kuboeka tu. As in kuna wale unapata wanavuta tu ndo wadozi. Kuna wale unaweza pata wanavuta wachangamke, stimulate steam yao ipande. Na sasa kuna mtu kama mimi wa kukule wa kuvuta nipate munchies njaa. Feel njaa tu.
Na hii appetite do you work, nini work bwana? Appetite tunaongeza na haufanyi kazi.
Una
So my friend, kitu iko ni Icon anasema reason yake ya kuingia drugs, na kila mtu ako na reason yake na purpose pia, yeye ana sababu. Na nikuulize, watu husema most of them ati movies are fiction. Wewe ulinasema ulitoa hii behavior ama character kwa movie.
Enda ufollow Snoop Dogg na Wiz Khalifa hata saa hii.
Si ndio nasema watu wengi husemanga movie hata kuna movie zingine ina mislead wasee, una get, ama zinawapeleka tu direction inafanya wala nkitoa wajuagi, una get.
Niambia kama oh.
So ukiambia tu watu overall like wewe uliona kwa hiyo movie ukaingia, unajua kuna msee tu yenye yeye pia atakuwa na
Ataenda aende ni movie atafanya vitu zake.
sasa mi pia natumia pombe.
Ungetulia na nikuulize, but why?
Si mi nimeuliza swali si yangu, swali si yangu na jibu ni yangu.
But waelewe.
So, mi natumia pombe na kitu ilinifanya niingie pombe by the way ni pia influence ile ya you feel high, like unaona mabeste kuna vile wana behave in a different way, like with different mood, but we ukiona when you are still young unaona this is the life, una get. So inabidi sasa we pia unajaribu kutrace kitu inatolewa wapi na vile naweza iaccess nionje hata kidogo mi nisikie vile.
Tumia
Kwanza mi unajua nilikuwa introduced kwa pombe na chesa, ilishamixiwa na chesa, so like the taste was confusing, a bit confusing.
au kuona.
So hapo ndio sikuwa naelewa ile design nyingine nini. So unapata society pia ukikunywa inaweza kukujaja ati oh, nini, lakini hajui reason.
Ai, niko na swali.
Uliza kama hujasahau.
Hii tei msi akikata, wewe personally wewe inafanya unasikiaje? As in wewe nini unakuwa umeachieve ukikata?
Kitu okay, nikikata tei like at the moment iko kwa mwili naonanga nimeachieve ile like niko kwa comfort zone fulani, kuna vitu nasahau, like sifikiri kitu yenye inanipea stress, una get, inani release from that.
Nini unakuwa yeah.
But kitu niligundua tena, ukiamka asubuhi in the same same thing, hata umerudi nyuma zaidi.
It's in the same thing. Ndio nilikuwa nataka kuambia sasa ukisema hivyo na huko tunaanza
Kuna vile ukikunywa uko kwa hiyo state unaonanga hivyo ni hallucination tu, Unaget?
Aha.
Cause unajua mi pia sina furaha ati niko kwa pombe, sina hiyo furaha ati oh ni nini. Cause kila mtu utafutanga njia ya kuacha drugs na ni ngumu tu cause addiction unapata.
Drugs.
So mi kitu yenye naweza ambianga tu watu, we stop just judging, si ndio? Cause watu ingianga kwa vitu different na wengine pia wanasemanga ati usijaji msee ati kitu inaingia ni nzuri, kitu inatoka ndio mbaya, si ndio? Like mtu akitumia drug but maybe wengine wanakuanga violent, wengine wanakuanga like
Hiyo sana hiyo umeingiza kitu mzuri, umetoa kitu mbaya.
Ni kitu nzuri huingia, lakini yenye inatoka ndio mbaya.
Zote ni mbaya. Aha. Okay.
Kuna penye imesema hivyo, siwezi quote Bible, mimi si pastor.
Haya.
Nikiquote Bible nitakuwa nimekosa sana juu sasa nikiuliza ati
Manze, you guys, mimi naweza waambia tu hivi, you guys mnafaa tu mna think before you judge. Unaona hii maisha ikiendelea, whether uko sober ama uko sober. Kwa addiction yako, always stay positive. Wewe jua nini unadu. So long as umeamua kukata, limit. Kama umeamua kunyanya, limit. Kama umeamua kushikisha, limit. Kuna kuwaga na limit. So usijiweke tu hapo nje manze, ati wewe tu uko tu. Wewe ni wale wase wa kutumia madre mpaka unachiu. So hii point ya wase kujadi kujajiwa inakujaga hapo, inaingilia hapo hivyo kwa wase. Unatumia madre, unaweza pata mtu amekata hivyo venye unasema, amekata amekata amekata, alafu all of a sudden ameshuka ameanza kutukana wase hapo hivyo kwa street. Hiyo ni ufala. So kuna limits. Wase mko hapa hivi nje, whatever drug unatumia, hii ni Kenya. Sasa hizi kila mtu anajua what is right, what is wrong. Hakuna mtu anajui nini mzuri nini mbaya.
It's true.
Ukweli. Si hata ukienda kufanya nini, hata ukienda kuokota mawe chini, unajua hii mawe nikiokota ni mbaya, nisipookota niko safe. So hapa hivi nje mimi naweza ambia tu watu but wewe kuwa tu wewe jua tu ni nini ile amount fulani yenye unachukua, ile amount fulani unaingiza kwa mwili yako ina matter pia a lot. So wase ndio wase wasifike hiyo point ya kukujudge. Jiangalie sana vitu umekuwa ukido ukiwa on drugs.
Saa mi pia kitu naweza ambia wasee, we stop being judgmental so much, like we be our brother's keeper in a way that mtu akitumia ni addiction maybe ndio imemweka hapo. Hata yeye saa zingine anatamaningi kutoka kwa hiyo den. Like watu wengi sana, ukipata population yenye sahii iko in this world, percentage kubwa wanatumianga hizi madrugs. So mi ni kitu naona tu uangalie tu njia yenye unaweza saidia nayo msee than kumjudge. At least kama umepata njia ya kumtoa hapo itakuwa better than kusema ati nani sijui ameingia hivi, sasa ni wale wenye huwezi associate nao, una get? Even your brothers unasema tu mi kuna wenye by the way hata family zimetengana juu ya hizo story tu. Like unapata kuna tu kijana brother yake vile anakunywa sasa amekatize, like hawezi msaidia, hata hawezi like ambia mtu huu ni brother yangu, una get?
True.
Hiyo stigma tuache tu, tujaribu tu kusaidiana.
Wewe na wewe mwenye unatutenga wewe kwanza, wewe mwenye unatenga watu wa madre, unadhani utabaki pure lini? Wewe ni passive smoker.
Kanazurura kwa wenye wana
Unafuata hizi vitu bana, acheni kujifanya hapa venye nyinyi mko pure, mko pure.
anazurura kwa ndani ya nini, ndani ya mix, ako kwa boiler.
Uko tu hapo, unaona hii sakoli yetu ndio hiyo tu yenye huko. Mwache hiyo story ya kujitenga. Mnajitenga tu fala. Pia nyinyi mko kwa hii society, nyinyi mko hapa. You are drugged in one way or another.
By the way.
Either ikuwe directly ama indirectly. Mko drugged. But sasa nyinyi watu mko hapa nje mnaonaga nyinyi mko better. Acha nikwambie, mwili yako ikiwa sober tujakataa iko better, lakini hiyo extent ya kwenda hadi kuonesha msee by the way manze mimi hadi siwezi kaa na mtu anatumia madre.
Azizi, kila mtu ako vulnerable kwa hii story yote.
Kila msee ako shughuli yake, unaona?
By the way.
Mimi sikuja nikakwambia mtu wangu shika useme. Unaona? Wewe je kama ukaniambia wacha kunyanya, unaona kila msee ako na boundaries zake. Kuna mahali unajua au usijifanye tu unaweza tenga kila mtu by the way, drugs mtu yangu unakunywa hizi, unakunywa, wewe ni passive smoker.
Na in fact hata wenye wako ndani.
Unaenda karibu niongee ufala. Unaenda wapi?
Ushaongea ufala. Unaonanga effect za madre?
Unaona effects za drugs?
Pia.
Okay guys, next episode coming. Boom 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 boom.
Next episode, mtu wangu, wewe jua tubahatishi. So next episode I think itakuwa kuhusu Madre. Tuta think about it. Make sure ume like, subscribe, finya hiyo comment section, andika hapo mawili matatu, weka hata fire emoji, tuta appreciate.
Kabisa.